Guys, Yanga ni mfano wa popobawa. Unajua popobawa akikugonga inabidi utoke ujitangaze. Usipojitangaza anakurudia anakugonga. Sasa mimi niwaambie tu kitu kimoja. Tumegongwa mara ya kwanza tukasingizia refa sijui Kayoko, sijui. Tukagongwa mara ya pili tukasingizia Herisasi, tukagongwa mara ya tatu tukasingizia tumenyimwa penalti, tukagongwa mara ya nne tukasingizia wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Lawama TFF, marefa. TFF wakasema sio shida, wakaleta marefa kutoka nje, tukagongwa mara ya tano. Na marefa kutoka nje tukagongwa mara ya tano. TFF wakaona sasa kama Simba inagongwa na marefa kutoka nje, kumbe shida sio marefa, shida ni kiwango. Akamleta Arajiga, tumegongwa tena. Elewa neno kugongwa, tumegongwa tena na tumegongwa na tutaendelea kugongwa. Jamani, sikiza nikwambie, mtu aliyezoea kugongwa hawezi kuacha, kwa sababu ndo tabia yake. Tutagongwa, tutagongwa, tutagongwa. Yaani Yanga watatugonga. Tukubali tutagongwa, tukatae tutagongwa. Sasa mimi niwaambie tu kitu kimoja kinachosababisha sisi tunagongwa, shida ni Mo. Mo hatoi pesa za usajili, tunakuwa tunasajili ujanja ujanja. Na wana Simba, shida mnaijua, hamtaki kuikemea na kuisema. Shida ya Simba ni Mo hatoi hela za usajili, na ndio maana Fadlu hata akigongwa hana lawama, kwa sababu mapendekezo yake hayafanyiwi kazi. Unaona kinachosababisha sisi tunagongwa, shida ni Mo. Mo hatoi pesa za usajili, tunakuwa tunasajili ujanja ujanja. Na wana Simba, shida mnaijua, hamtaki kuikemea na kuisema. Shida ya Simba ni Mo hatoi hela za usajili, na ndio maana Fadlu hata akigongwa hana lawama, kwa sababu mapendekezo yake hayafanyiwi kazi. Wewe